Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yeah, mambo vipi? Naitwa Oliver Zedoni au Mr. Zedoni, mkubwa wote wa Madoni wote wa Babembe. Na tena leo niko live kwenye TV ya Kaka Jambazi, na leo niko na watu muhimu sana kama unavyoona hapo ni yani sijui nisemeje, nafikiri sio na maneno mengi, wewe mwenyewe kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Eh bana, vipi?
Fresh mzima.
Mzima kwema?
Salama.
Hivi unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Olivier.
Olivier.
Ndio.
Jina ambalo linafahamika sana ni Olivier.
Olivier au Mr. Gucci.
Mr. Gucci, Olivier wote.
Ndio. Ndio.
Kama hapo.
Si unajua tumeshaona tayari.
Hivi Mr. Gucci unajihusisha na nini yani?
Mimi najihusisha sana na mambo ya Injili, kumwambia Mungu yani. Vitu kama hivyo.
Mwana gospel.
Yeah, gospel.
Una muda gani hivi kwenye gospel?
Yani kitambo sana yani.
Kitambo sana unaweza kuimba.
Kitambo sana. Ndio.
Na sasa hivi unaendelea tu.
Eh.
Unaonaje gospel iko vizuri, unaiweza au kuna ugumu wote?
Mwenyezi Mungu anasaidia, si unajua tena.
Wewe ni mtu sana kujitungia nyimbo zako au wewe unatungiwa na mtu?
Ya, mimi natunga nyimbo ila kuna sometime ukiwa kwenye studio, si unajua, ukiwa na ndugu zako pale, wasanii wengine, mnasaidiana saidiana vitu fulani, vitu kama hivyo.
Wanakusaidia.
Mnasaidiana yani.
Wewe ni producer?
Kama idea yani. Yes, ndio.
Kwa hiyo unatunga, una tena edit au una mix wewe mwenyewe.
Ya, kwa mix ndo bado sijawa vizuri kivile, lakini nina experience kidogo.
YouTube una account YouTube?
Ndio.
Unaitwa kwa jina gani?
YouTube naitwa kwa jina la Olivier M Japhet.
Hivi kuna nyimbo ngapi kule? Nyingi.
Yani kuna nyimbo nyingi sana yani. Kuna nyimbo nyingi, ndio.
Kuna nyimbo ulizitoa hapa siku yake, ilikuwa ni EP au?
Kuna nimewahi kutoa EP fulani. Nimewahi mwaka jana.
Ilikuwa EP.
Yeah, ndio.
Na idea ilitokana na nini mpaka kwa ufanya EP?
Kwanza wimbo ambao ulibeba EP ulikuwa unaitwa kwamba Dawa ni Maombi. Ya, kuna kitu fulani ambacho kilifanya niite ile EP yote ibebwe na ule wimbo ambao unaitwa Dawa ni Maombi, kwa sababu kwenye maombi kuna nguvu. Ndio.
Okay, nitarudi kwako. Eh bana, vipi?
Poa.
Mzima?
Ya mzima.
Umepoa?
Nipo kawaida tu.
Umependeza sana.
Kawaida yangu, si unajua tena wazuri pia wanachangia.
Au si?
Yeah.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Rose, aka Mrs. Gucci.
Oh, mke na mume yani.
Yeah. Yeah, kama unavyotuona, si unaona tena.
Mrs. Gucci, Mr. Gucci.
Yes.
Hivi wewe weka idea hii alikuwa ni nani, ni wewe au ni Mr. Gucci?
Ni yeye Mr. Gucci, ni kuja kupewa tu kama zawadi.
Kama zawadi.
Yeah.
Hivi iligharimu bei gani au hujui nimuulize mwenyewe?
Ama siwezi nikajua, nikia tu kupewa, nikavaa, ni kazi yangu tu ni kuvaa. Yeye ndo anajua kila kitu.
Ah.
Yeah.
Nani Mr. Gucci amesema yeye ni mwana gospel, na pia ni mwana gospel?
Hapana, mi si mwana gospel, ila mi tu ni mwimbaji wa kawaida, kwa tu kawaida.
Kawaida tu.
Yeah.
Wewe unamsupport Mr. Gucci kwenye kazi zake?
Yeah, namsupport.
Wewe unajaza sauti na wewe?
Yeah, sometimes huku baadhi ya nyimbo najaza ila zingine najaza peke yake.
Anapokuwa akitunga wimbo wewe unamuona, unamsaidia idea au anapokuwa anatunga mwenyewe tu?
Yeah, anapokuwa anatunga nyimbo, kuna sometime unamsaidia namwambia hapa weka hivi, weka hivi, weka hivi. Na vitu vingine anajiongeza peke yake, anaweka peke yake, lakini asilimia kubwa namsupport.
Kwa hiyo nyinyi ni mwili mmoja, kila kitu mnashirikiana.
Yeah, kama hivyo.
Hivi mna muda gani mko kwenye ndoa?
Si ni kama miezi 4 hivi kama sijakosea.
Miezi 4.
Ndiyo.
Ningetaka kidogo unipatie story kati ya wewe na yeye, nani alianzaga mwenzake kumpenda au kumuona kama aanze mahusiano naye?
Ah, yeah. Kusema kweli ni yeye. Yeah, yeye ndo anataka kunipenda. Yeah, hivyo yani.
Mlikutana wapi? Mpirani, msibani au kanisani au mitaani tu yani?
So unajua sisi ni Wakristo na tulikutana kwa kanisani ya. Tuseme kwa yani. Ndo tulikutana mara yetu ya kwanza. Ya kaka akaniona akanipenda kama hivyo yani.
Au kuzingua?
Unajua mara ya kwanza watu wanazinguaka, lakini nilimuelewa tu, alikuwa muelewa, japokuwa nilimzingua, so yeah. Tena kwanza nilimzingua, ya pili nikamzingua, ya tatu nikamzingua, nikafikiri kijana mbona kama anataka nisumbua. Nikaona acha tu kwanza nichukulie poa. Nikaona kijana mbona yuko serious sana, nikasema acha tu basi yawe hivyo. Tukapendana tu, lakini nilimzingua sana.
Kwa hiyo hivi asilimia ya wanawake wengi kabla ya kumpenda mwanaume kuwa kidogo wanamzingua kwanza, au ilikuwa ni wewe au ilikuwa ni hali yako tu wewe mwenyewe au ni kwa wanawake wote?
Mimi sijui, ila kwa upande wangu mimi siwezi nikapenda mwanaume tu hivi ghafla na sijamzingua. Anaweza akanichukulia yani kawaida yani, hadi anaweza akanichukulia mimi niko easy. Yeah.
Kwa hiyo unalinda brand.
Na
Kwa hiyo siku ambayo ulivyomkubalia, sasa nani alileta idea kusema nataka tuoane, au ulivyoanza mahusiano yenu ilikuwa tu tunaonana tunaoana, au ilikuja tu katikati tu yani?
Yeah, kusema kweli alikuwa serious sana, alikuwa anakuja na mpango wa kuoa. Nikawa namkataza hapana, mimi sijakuwa kwenye mpango wa kuolewa. Akawa ananisumbua sana, mimi nataka nikuoe. Nikasema hapana, mimi bado kuna mambo hayajakaa sawa, kwa hiyo vumilia kwanza na usubirie kwanza wakati bado upo. Ndio nikawa namwambia ambia. Sasa nikaona kama ananisumbua sana, nataka nikuoe, nataka nikuoe. Nikasema labda ni bahati kudaki mara pili au mara tatu, acha tu nikubali. Ndio nikakubali. Yeah.
Kwa hiyo sio tabu sana.
Yeah, nikaona isiwe tabu sana mpaka hivi nikaolewa.
Kuna wanawake wengi wanaonaga marafiki zao washaolewa, na yeye anaamua aolewe. Na wewe iko kwako hivi marafiki zako wote washaolewa ukaamua nawe uende.
Kusema kweli mimi nakuwa na marafiki wengi sana, na kufuatana na marafiki zangu mimi kama ndio nimeanzisha yani. Wengine bado wanatulia huko, hawajachukua hiyo maamuzi ya kusema kwamba eti waolewe. Ila mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Sio kwamba eti nilisikiliza maneno ya marafiki zangu, na sio kwamba eti nione eti marafiki zangu washaolewa acha na mimi nichukue hatua, hapana. Niliamua tu, nilipenda. Nikaona tu niolewe, yeah.
Kwa hiyo marafiki zako bado hawajaolewa.
Yeah, bado wapo nyumbani kwao hawajaolewa, hawajakuwa na mpango wa hivyo.
Wanasemaga mwanamke akishaingia kwenye ndoa, kama kuna marafiki ambao hawako kwenye ndoa achane nao. Na wewe kwako umeachana nao au bado uko nao?
Kusema kweli mimi siwezi nikaachana na marafiki zangu, 'cause ni marafiki ambao tulitoka nao mbali na tunakaa tunashauriana vitu vingi tu vizuri. Siwezi nikaachana na marafiki zangu kwa sababu ni watu ambao tunakaa tunashare vitu vizuri na vingi. Siwezi nikaachana nao kisa eti nimeolewa, ila ile mazoea sana sana, kwa sababu kwetu nilikuwa na uhuru sana, watu tunatembeleana, tunaongea nini masaa 24 kwenye simu, lakini hiyo nimepunguza. Yeah. Lakini siwezi nikaacha urafiki nao.
Kuna marafiki wakishaishi sana huwa wanazoea kuambiana mambo yao ya ndani. Na wewe kwako je, jinsi umeolewa wewe, mambo yanayopitikana na ndani mwako wewe na huwa unashare na marafiki zako mambo yako ya ndoa,
Yeah, unajua rafiki yangu mkubwa sana ni mume wangu. Kama kuko kitu ambacho hakieleweki zaidi sana namwambia, namshirikisha, hapa tutafanya hivi, ananishauria hivi na mambo yanaenda vizuri. Sio kana kwamba eti mambo yangu ya ndoa au mambo yangu ya mimi na mume wangu nimwambie rafiki yangu, hapana. Kama kuko mambo mengine nje nje tu naweza nikashare na marafiki zangu, naweza kunishauria, lakini kama ni mambo ya ndani tunamalizana tu mimi na mume wangu basi.
au marafiki zako nani mume wako anajua?
Yeah, nawafahamu wote.
Anajua wote na wao marafiki zako wanamjua.
Yeah, wanamjua na.
Okay, ulikuwa single tuseme, ulikuwa kwenye ndoa, sasa hivi kwenye ndoa, hivi ndoa unaionaje?
Kwa upande wangu sijaona changamoto nyingi sana 'cause sijaishi sana kwenye ndoa. Yeah, naona ndoa iko tu vizuri, tuko vizuri. Sijaona changamoto, labda zitatokea hapo mbele kwa sababu wanasema kwamba ndoa ni kuvumilia. Na mimi ni mwanamke nakuja hapa kujenga, sijaja hapa kwa sababu ya kuvunja ndoa yangu. Naweza nikapenda tuzeeke pamoja na mume wangu. So changamoto labda zinaweza zikatokea, sisi ni wanadamu, mengine yanatokeaga, lakini siombei yatokee, lakini ni kuvumilia tu. Changamoto bado sijaziona kusema kweli.
Kwa hiyo wale ambao wako single unawashauriaje, waingie kwenye ndoa au vipi?
Yeah, ni kwenye ndoa, unajua ndoa ina raha yake.
Ina raha yake.
Yeah, ina raha yake ndoa.
Wengine wanasema ndoa kidogo kuna shida nyingi sana, unawaambia ni kweli au ni uongo?
Hata ukimpata mtu ambaye hamuendani naye na hupendani naye, lakini ukimpata mtu ambaye mnasikilizana na mko pamoja, aisee, utaona ndoa iko na raha yake na utapenda sana kwenye ndoa.
Kipindi kulikuja idea ya wewe kuolewa, ukusema nataka niolewe na Mr. Gucci. Kuna mtu alimwombaga ushauri yoyote wewe ukasema mtu kuolewa sasa hivi iko sawa, au haukuchukuaga ushauri, ulijishauriaga tu mwenyewe tu?
Ya mi kama kisi nilikwambia before nilikuwa na marafiki zangu na kipindi bado sijaingia kwenye mahusiano au kipindi nilikuwa ya tuseme tu kipindi ambacho nilikuwa sijakuwa kwenye mahusiano. Ya kipindi alikuja kunitongoza kwa sababu kuna marafiki zangu wawili ambao nakuwa close sana nao. Nikamwambia mtu fulani huwa ananisumbua sana. Wakasema kwamba yaani ni kama vile niliwaambiaga ushauri, nikamwambia mnamuonaga aje? Akasema mtu fulani yuko fresh, anatulia hivi na hivi. So nilishareaga sana na marafiki zangu kuwauliza kama fulani yuko aje, nikawaambia mtu fulani anakuja kunisumbua sana. Wakanishauria tu na niseme tu hawakukuwa namsemea kitu kibaya kwa sababu walikuwa wanamfahamu na akasema ni kijana mzuri tu anaokoka, ni mcha Mungu, pia yuko na hofu ya Mungu. Na mimi nikasema ndo vijana ambao napendaga kwenye maisha yangu, kijana ambaye anaokoka, yuko na hofu ya Mungu. Nikasema mbona kama tunaendana, nikakubali ya.
Kwa hiyo kufuatilia historia ya Mr. Gucci, uliwahi kusikia ashawahi kuvuta bangi, kuwa anavuta sigara, anakunywa kilevi chochote kile na kuweka dread, au hajawahi kuweka hivyo vitu?
Ya kusema kweli nilimfuatilia sana tu, nilimfuatilia sana kumuuliza baadhi ya marafiki zake na kumuona tu muonekano wake, sikuwahi kuona anaweka dread wala anavuta bangi wala anakunywa sigara wala anakunywa pombe, sikuwahi kuona hivyo. Na nilivyofuatilia taarifa zake zaidi, hakuna mtu ambaye alikuwa ananiambia kwamba anakunywaga pombe wala ashakachambana na mtu wala vitu vya hivyo. So yeye alikuwa anaokoka na kila kitu yani.
Okay, kipindi ulikuwa kwenye mahusiano na Mr. Gucci kabla mjaoana na hivi gisi mmeshaoana, kuna hali zimebadilika au vipi?
Ya kuna hali nyingi zimebadilika sana tu yani.
Ulikuwa amekuwa mnaonana sana kipindi bado hamjaoana. Sasa hivi mshakuwa mnaonana sana yani.
Ya sehemu hivi ukikaa masaa matatu unakuwa unapigiwa simu, unakuwa unauliziwa sana. So kipindi alikuja kunioa niliona kwamba hapa mbona mambo yamebadilika kidogo, kwa sababu nikitaka kumuona namuona, akitaka kwenda sehemu ananiambia, yaani kila kitu chake yaani tunashare, yaani kila kitu ambacho atakitembelea nakuwa najua yani.
Kwa hiyo mlikuwa mnashare vitu.
Ya zamani tulikuwa tushare vitu vingi, lakini sasa hivi kila kitu nishajua, yaani kila kitu nishamjua kuhusu yeye.
Anapoenda sehemu huwa anakuaga au anaenda tu?
Ya anapoenda sehemu ananiaga.
Akikawia hivyo huwa anampigia simu au huwa anamwacha tu afike ndo unamuulizia?
Ya akikawia, si unajua mtu kama anaenda sehemu kunatokea kama emergency, utakuta anakuambia kwamba muda fulani nitakuwa nishafika kwa nyumba, lakini mbona huo muda kama umeenda, anakutesti au unampigia simu unamwambia mbona unakawia, akisema ya kuko mambo fulani ilitokea ndio maana mpaka sasa sijakuya. Lakini sio mzoefu sana wa kutembea sana sana. Yeah.
Muda mwingi mnakaa pamoja mkiwa nyumbani.
Ya muda mwingi kama hivi weekend tunakaa pamoja, Sunday tunaenda kanisani. Mambo ya siku ya kwanza tena anakuwa anaanza ubizi wa kazi.
Kwa hiyo mnakuwa mnakaa pamoja mnaongea nini? Kila muda mko wenyewe wawili tu.
So unajua tu wale wanapendana, maneno hayakosagi. So tukikaa tu pamoja yani unajisikia ile raha, yani unajisikia raha, unatamani hakuna wenzako mwingine atatamani kutoka yani karibu na wewe, unatamani tu mkaekae pamoja tu yani muongee ongee, yani maneno yanakujanga mpaka wewe mwenyewe utasikia raha. So hivyo yani.
Unajua maneno yako yanashawishi mpaka mtu anaweza ambaye yuko single aoe sasa dakika mbili tu yani.
Bora single waoe tu kusema kweli, maana kukaa kwenye ndoa kuna raha yake, nishajionea.
Una raha sana.
Ya ukipata mtu ambaye unapendana, mnashare kila kitu, yani mpaka utasikia raha.
Vijana wengi wanalalamika swala la bei ni nyingi sana la mali. Kwa Mr. Gucci kwa aje kulalamika akasema hiyo ni nyingi sana, mimi siwezi kufanya hivyo, au ilikuwa tu poa tu?
Kwa sababu alikuwa anapenda na alikuwa na nia sana ya kuoa, alisema kwamba nitakubaliana na kila kitu ambacho familia itakavyosema, kwa sababu mimi nampenda mwanamke na niko na nia nzuri naye. Kwa hiyo familia ilipanga bei, Akasema haina shida kwa sababu mimi nampenda mwanamke wangu tu niweke. Kusema kweli kijana akapambana, akapata hela, akaja kuweka mahari, mpaka sasa niko naye.
Kwa kifupi wale wanaolalamika bei kumbe wao hawapendi.
Ya, wako serious na hawapendi, yani hawapendi wao wake zao.
Kwa wakiwa serious wanafanya hiyo hela wanaipata.
Yani lazima kabisa wapate hela ili uende kumuoa mwanamke.
Nilivyokuwa kwenye mahusiano na hivi, upendo umezidi sana au umezidi kiasi au kwa kawaida tu unaona kawaida hii kwenye ndoa?
Ya, kusema kweli ndio upendo umezidi sasa mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Mbona sasa zamani ilikuwa hivi na hivi sasa iko hivi, shida ni nini? So nikaona kwamba ile kuishi pamoja na kushare vitu vingi ndio upendo unazidi kuongezeka.
Hapa Marekani baadhi ya ndoa nyingi zinafanya miezi mitatu, miwili, minne zinavunjika. Kwako wewe au kwenu wewe, hii ina miezi mitatu au ina mwaka tu mpaka kufa, yani kifo ndo kiwatenganishe.
Ya, kusema kweli kama jinsi Biblia inavyosema, kifo ndio kitutenganisha. Siwezi nikapenda kwamba naolewa afu baada ya miezi ngapi, baada ya mwaka ngapi nirudie kwetu. Hapana, ndoa siku zote ni kuvumilia. So changamoto zitatokea kwenu mpaka nitaona mbona hii imenishinda, mbona hivi na hivi, lakini tukiona kitu tukuvumilia, kuvumilia mpaka uzeeni yani.
Kuna baadhi ya wanawake wengi, tuseme kwa kila mtu au kwa wanawake wao wanasema mimi nina ndoto za kuolewa na mwanaume fulani yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Kwako wewe, mtu ambaye ulikuwa ukifikiria kwenye ndoto zako ndo Mr. Gucci au hawakufikia vile viwango?
Ya, kusema kweli mpaka nimeridhika kuolewa naye ni kama vile yani ni mwanaume wa ndoto zangu. Ingekuwa eti aeneza vigezo vya kuwa mwanaume wangu wa milele, nisingemchagua kwa sababu unajua maisha wanasema kwamba ukosee ingine sehemu usikosee kuolewa au kuoa. So ningekoseaga hapa ningekuwa naharibu maisha yangu. So hivi gisi nilichagua, yani ni mwanaume ameeneza vigezo vya kila kitu ambacho nilikuwa napenda. Kila kitu amekieneza ambacho nilikuwa napenda, yani sema tu Mungu amenipasha zawadi.
Okay, nitauliza hili swali. Kipindi huko bado uko single, hujamkubalia nani? Alivyokuja kutongoza yeye, ulikuwa bado una mahusiano, ulikuwa hauna mahusiano?
Tuseme tu kweli nilikuwa na mahusiano zamani. Sasa mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, siwezi nikadanganya, unajua niko Mkristo.
Kabisa mimi kudanganya.
Ya, mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano zamani tulishindwa kuelewana yani. Na alikuwa tu mtu mzuri na alikuwa na hofu ya Mungu. Lakini tulishindwa tu kuelewana. Nikawa single, so akaja kunikuta niko single. Akawa ananisumbua nikisema mimi tena kupenda sasa hivi itanichukua muda sana. Acha tu nikae kwanza hivi nisije kwenye mambo ya mahusiano, kwenye mambo ya mapenzi. Nikakaa tu hivi, acha tu nivumilie, nikakaa tu hivi. Sasa nikaona akawa ananisumbua sana, akawa ananisumbua sana. Nikasema tu acha niingie kwenye mahusiano, nikaona yupo serious sana. So ile yote mawazo, nilete mawazo nilikuwa nayo zamani na vile vitu ambavyo nilipitia kuhusu huyo mwanaume wangu wa zamani, nikawa navisahau kwa sababu nilipata mtu ambaye tunaendana naye kusema kweli.
Kabla sijaendelea, mimi hapa bado niko single, sijaingia kwenye ndoa. Tena mimi ni mtangazaji. Sasa kama kuna swali lolote ambalo litakuwa ni tofauti ya maana mimi sijui masuala ya ndoa, itakuwa ni tofauti, nisije nikawa chanzo nikaharibu ndoa. Si unajua tena mdomo au hauna mfupa, nisije nikaporomoka kitu ambacho hakina sawa. Usije utaniambia niache. Ya kwa tunaelewana.
Ya, kusema kweli tunaelewana, mnauliza maswali mazuri sana kwa sababu sio wote tulikuwa single na sio wote tulikuwa tujaingia kwenye ndoa, tulikuwa na maswali mengi ambayo tulikuwa tunauliza watu. Lakini wanasema kwamba kuuliza ndio kujua. Kama kuko kitu ambacho hukijui unaweza ukauliza, kwa sababu sisi tuchague kwenye ndoa tutakuongoza na tutakwambia pia.
Oh, sasa ninataka nijue hivi hata kama ushaingia kwenye ndoa ni lazima mtu una kumbukumbu. Hivi kwa hesabu yako wewe hivi maex ni kama wangapi hivi?
Kusema kweli mimi nilikuwa sina mtu sana wa maex wakikuwa wengi sana kama tu wawili.
Hivi bado huwa unawasiliana nao au yailishaga tu?
Yeah, sikuwa nawasiliana nao tena.
Oh.
Shikaishi yani.
Na unajua historia zao pia.
Najua tu historia zao za zamani kipindi tuko kwenye mahusiano, lakini sasa siwafuatiliagi tena.
Wewe ushakuwa kwenye historia nyingine ya jinsi mpya.
Yeah, nishakuwa na mume wangu basi.
Kuna hii changamoto ya kwenye ndoa, mwanaume akija, kwa mfano umemwandalia chakula mume wako, sasa asipokula kile chakula wengi huwa wanakasirika. Kwako na wewe huwa unakasirika asipokula chakula chako.
Ya kusema kweli kila mwanamke ni lazima akasirike ukiandaa chakula. Unajua kupika ni kazi. Kupika ni kazi, so unafocus sana nipike hii chakula mwanaume wangu aje aone chakula ni kitamu kabisa. Alafu unamtengea chakula, unakuja kukuta kila chakula iko vile vile, lazima niumie. Na sio kwangu tu, nikizani kwa kila mwanamke anaweza akaumia, unapika. Alafu mwanaume wako ashindwe kuja kula chakula, naweza nikaumia sana kusema kweli. Ya, naweza nikaumia sana. So ni vizuri sana naandaa chakula. Japokuwa shakia nashiba huko ila akule tu kidogo tu nitaridhika.
Sasa ameshiba sana, hawezi, hakuna tena nafasi ya kula.
Eh, yaani jitahidi hata mbili, asipokula tu nitajisikia vibaya sana.
Sasa je, akila hizo tonge mbili tena nafikiri utatia neno kwa kuona moja uharibu tu. Sasa ungeacha hivyo hivyo tu.
No, mimi kwa upande wangu sasa akishaniambia tu kwamba nilikuja nakula huko, sijui mfano tulikuwa msibani, sasa akatuwekea chakula pale nikaja nakula. Nikaambia sasa hiki chakula kiharibike, maana nisipoweka tena chakula ingekuja kuwa fujo na ingekwazika pia. So vile gisi alikuta chakula pale inabidi akule hata tonge mbili tatu, nitakubali kwa sababu ashaniambia kwamba huko nilikuja nakula. Yeah.
Nafikiri wewe kuwa unaishi na Mr. Gucci na unajua mapungufu yake na unajua mazuri yake. Kati ya mapungufu yake na mazuri yake, kipi kiko kingi hapa yani? Ni mapungufu au ni mazuri yake?
Kusema kweli mazuri ndo mengi sana, ndo kwa maana mimi nilimpenda na tushaishi miaka mingi sana. Niseme tu tushaishi miaka mingi kwa sababu niseme ya nishamjua yani yeye wote.
Ya kuanzia kwenye mahusiano.
Yani nishajua tabia zake, nishajua uzuri wake, ubaya wake. Niseme tu yale mabaya ndio ya kidogo ila mazuri yake ndo mengi sana.
Na sisi mashabiki tunaombea dua njema, asije katika ndoa yenu.
Asante sana, tu Mungu sana.
Okay, naenda kwa bwana wako, nitarudi tena. Toka kwa Mr. Gucci bana. Ningetaka nijue hii hapa hii nguo hii. Idea ilitokana na nini mpaka kwa moto tengeneza hii?
Na hii idea ilitokana na hii, niliona sehemu fulani kwenye mitandao huko, kulikuwa kapo fulani ilikuwa imetengeneza vitu kama na hivi, lakini ni kapo ya kizungu, si ya Kiafrika. Na mimi pia ndo nikavutiwa na ile kitu, ndio maana mimi nikawa nitengeneze kitu kama hichi.
Vitu vya wazungu hivi. Kwa hiyo hivi ni nyinyi wawili tu au vinauzishiwa sehemu mtu anajua?
Hizi ni sio hivi tu hizi.
Wewe na mimi nikitaka moja, mimi shabiki.
Yaani si timu ndugu yangu.
Wewe na kwa timu
Hii ya makapos.
hivi iligharimu bei gani?
Bei ya kawaida tu, bei ya kawaida.
Ambaye atajua na yeye anataka kuiga wewe, ajue bei ili mradi na yeye atengeneze.
Kutengeneza nadhani ilikuwa kama
Dala ngapi?
dola kama 50 hivi. Ya, 50 au 40 kama sijakosea. Sio pesa nyingi.
Kwa hiyo mliingia kwanza location au pale pale mliingia location na akatengeneza hapo hapo.
Mtu alitengeneza hivi.
Yaani aliyetengeneza hichi kuweka picha hapa na maandishi. Hiyo picha yeye alishika au kuna mtu mwingine alishika picha?
Hapana. Mtu aliyeshika hizi picha sio kwamba ndio yule aliyetengeneza, hapana. Yeah.
Huyu ni dola 50 tu.
Dola yaani pesa ndogo sana.
Okay, nimeongea na shemeji hapa, ananiambia wewe ndio ulianzaga mahusiano.
Yeah.
Kwa nini ulimpeleka sana ukaamua uende kwake? Ukaamua acha nianze mahusiano na huyu.
Kwa sababu nilimuona kama ni kwanza ni mzuri, alafu cha pili ni mdada ambaye alikuwa tofauti na wadada wengine, yani vitu kama na hivyo. Yeah. Ndio maana.
Wewe kwa wanawake wote uliamua umchague yeye.
Yes, ndio.
Ulivyokuwa unamtafuta yeye, ulikuwa na mahusiano yako au ulikuwa huko tu single unamtafuta yeye? Ongea tu ukweli tu.
Sawa. Yeah, nilipokuwa natafuta yeye au nilipokwenda ya nikumbuka nadhani ya nilikuwa kwenye mahusiano lakini ilikuwa mahusiano yenye hayako serious kivile. Sometimes leo mnaongea, baada ya wiki mbili, wiki tatu hamuongei, vitu kama na hivyo.
Ndio ukachoka ukaamua uende kwa hivi anaitwa nani mke wako?
Yeah. Mke wangu anaitwa Rose.
Rose.
Ndio.
Kule muende kwa Rose kabisa.
Yeah.
Kipindi unamtongoza yeye na ulikuwa unasema huyu ndo mwanamke ambaye nataka niende naye kwenye ndoa, au ulikuwa tu tuanzishe tu mahusiano tu afu mengine afuate?
Kwanza mimi huwaga namshukuru Mungu kwa sababu huwaga nikimuona mtu hivi tu najuaga huyu mtu yuko hivi yuko hivi. Kwa hiyo siku ya kwanza mimi kumuona tu nilisema yaani kuna kitu moyoni mwangu kisema kwamba huyu ndio atakuwa mke wangu. Na bado nilikuwa sijamtangaza hivyo. Yaani nikasema huyu ndio atakuwa mke wangu. Nifanya kumuona tu nikamwangalia nikamwangalia, nikasema huyu ndio atakuwa mke wangu sasa.
Kwa hiyo mtongoza, niliongea naye akasema eti alikuzingua kwanza. Alikuwa akizungua, ulikuwa unajisikiaje akikuzingua hivi maana hivi hakukata tamaa tu?
Alizingua kweli, alizingua ndio, lakini sikukata tamaa, unajua. Yaani kitu ambacho unapenda lazima ukipambanie.
Wanaume watu feli. Kwa hiyo wewe uliona uende kwake na ukasema huyu hivi naenda kuoa. Ulivyoenda kumtongoza ulimwambia nataka nikuoe au ulimtongoza tu yani?
Nilipomtangaza kwa sikwambia kwamba nataka kumuoa, lakini vile vile tulivyokuwa kwenye mahusiano sasa ilikuwa tu kama yeah. Kama ngapi nikamwambia nataka nikuoe.
Kwa hiyo shemeji hapa ni mtu mwenye wivu sana.
Lazima sio wanawake tena.
Kuna ile wivu ya kawaida tu, lakini kuna ile sana kabisa.
Namshukuru Mungu, yaani wivu yake sio ya sana sana kivile. Yeah.
Sasa hivi nyie sisi mimi mmoja wanandoa mnachangia account au kila mtu ana account yake?
Akaunti ya benki?
Ya benki.
Akaunti hapana.
Kila mtu ana ya kwake.
Ndio.
Kwa nini kila mtu wakati nyinyi mwili mmoja?
Lakini kila mtu ana ya kwake, lakini tunajua kwamba mtu fulani ana pesa kiasi na mtu fulani ana pesa kiasi.
Kila mtu ana ya kwake. Wewe ukiwa na shida unaona unakopa hela au unachukua?
Mimi nikiwa na shida kwake, siwezi nikakopa hela kwake.
Unachukua.
Nachukua ndio.
Tena unarudisha au unazibakiza kwako?
Na sitarudisha kwa nini kwa mfano.
Hawezi kudai.
Hakuna, ataenda kivipi? Tumeshakuwa mwana mmoja.
Yaani vipi sasa kwako yeye anachukua au anakopa?
Kwangu ipo hivyo pia tu anachukua. Sio kama kukopa, hapana.
Kwa mnabadilishana.
Yeah, tunabadilishana, tunasaidiana sehemu fulani ukikwama mwenzako anakukwamua. Tu kama hivyo.
Hakuna siku ambayo wewe ushawahi kuomba hela. Wewe unaomba au unaenda kuchukua unamuomba kadi yani?
Mimi na kadi yake kwanza.
Unaishi naye.
Naishi nayo ndio.
Kwa hiyo unachukua una hela tu kwenye benki au kama
Yeah. Hapana, kwenye benki mambo yake ya benki password na vingine sijui. Lakini password yake ya kutaka kwa nini tuseme kama ukitaka kununua kitu hiyo ndio naijua. Kwa hiyo wewe unanunua kule alafu ndio unamjulisha kwamba ninunua kitu fulani na kadi yako. Kitu kama hiyo.
na wewe una wivu kwa mke wako?
Mimi sio ndio kidogo, lakini sio sana.
Yeah. Sio sana. Kwa nini sio sana?
Wanakuambia kwamba kila kitu kikiwa ni kingi ni kibaya. Ukizidisha kitu lazima kina madhara yake. Kila kitu yani.
Hivi unampenda?
Yeye anampenda sana.
Niliongea naye akasema ndoa ni kufa kabisa, yaani kifo ndio kiwatenganishi. Na wewe kwako ikoje? Kifo kitawatenganisha au kuna hatua tu utaacha utatafuta mwingine?
Hapana, yani ni kifo kabisa, kwa kifo kitutenganishi kama Biblia inavyosema ndio.
Utaongeza mwingine?
Hakuna.
Utakuwa tu naye tu yeye.
Ndio.
Alipokuambia changamoto ya kuwa ya mali kwako, ulisema eti alisema kuwa wewe kwa sababu ushapenda ukupata shida yoyote. Kwa nini uliona tu mali sitajali, nimeshapenda tu, acha tu nichukue tu mwanamke?
So unajua ukishapenda kitu, wanasema kwamba ukipenda boga kubali kama nini? Vitu kama na hivyo. Methali ya Kiswahili.
Kwa kutaka vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo ulivyoadia kuoa ulijishauri mwenyewe au kuna mtu ulimwomba ushauri au ulienda kwa wazee kwanza ndio ukafanya sasa jambo mwenyewe?
Yeah, kuna mzee wenyewe alikuwa amesharuhusu. Ya baraka nikapewa na wazee, kwa hiyo yeah, sema kwamba ni sawa, hakuna shida.
Ukaamua uchukue.
Yeah.
Au na wewe uliona rafiki zako tu washaoa, acha na mimi nioe sasa, wewe unabakia tu.
Hapana, hapana.
Rafiki zako nao washaoa?
Marafiki zangu.
Au na wewe rafiki?
Mimi sina marafiki kwanza.
Au watoto karibu.
Lakini watu wa karibu nao, lakini wengi ndio wameshaoa. Yeah.
Hivi kwenye familia yenu watu ndio wameoa tu au kuna wengine wameoa?
Kuna wengine wameoa.
Wakubwa zako wote wameoa?
Ah, ndio.
Wote. Wao wadogo nao pia washaoa au ni wewe tu ndo bado?
Wadogo zangu. Mimi na mdogo mmoja bado hajaoa yani.
Hajaoa.
Yeah.
Na yeye suri tutegemee au bado na yeye?
Mimi sijui mambo yake, sio mambo yake.
Hivi kipindi unaonana na shemeji hapo bado mko kwenye mahusiano ya kawaida, ulikuwa unaenda kuonana naye kwao au ulikuwa akitoka nje ndo mnaonana?
Kipindi bado tuko kwenye mahusiano.
Nilikuwa nyumbani kwao, sometimes nafika nyumbani kwao au sometimes tunamuita, tunaongea mambo yetu.
Wazee walikuwa wanazingua nyumbani kwao.
So alikuwa tayari ameshajua.
Washajua. Kwa hiyo uliamua tu mpaka nyumbani.
Yeah.
Yeye ndiye alikuambia kwa uje tu tuonane nyumbani au ndio uliamua uende?
Mimi nilikuwa naambia kwamba tukitaka kuonana tuanze kuonana sehemu fulani, lakini akasema kwamba hapana, sio sawa, afadhali aanze kuja nyumbani. Lakini kwa sometimes tulikuwa tunaonana tu sehemu za kawaida. Yeah. Sio kwamba kila siku ndio tulikuwa tunaonana nyumbani kwao, hapana.
Siku ya kwanza uenda kwao ulijisikiaje?
Aibu aibu sana.
Ukuamini kama uenda umetoka, ulivoenda ulipotoka kuamini.
Yeah, ndio.
Siku ya pili nayo ulienda au uliacha kwanza?
Nilipiga kama simu ngapi ngapi alafu ndo nikaenda tena.
Wazee kwao walikupokea vizuri sana.
Vizuri sana, vizuri sana.
Hivyo wewe kula kwao alisonga kabisa.
Yeah, ndio. Yeah, alikuwa amesoma.
Chakula cha mke wako kikoje? Kiko vizuri?
Yeah, kizuri, kizuri sana.
So chakula cha mamako hapo na cha mke wako wapi unasifia sana?
Vyote vizuri.
Kuna kile sasa zaidi.
Unajua tena kuna mapishi yanapishana. Unaona? Unaona ukapendelea jinsi mama yako anavyopigaga wali, unaona? Na unapendelea jinsi mke wako anapigaga nani ugali, vitu kama hivyo, anapigaga mboga, yeah.
Kwa kila mtu ana ladha yake.
Yeah, kila mtu ana zake.
Na unapenda zote.
Yes. Yeah.
Kipi sana wewe unazingatia kwa mke wako yani? Yaani kitu ambacho ukishakuwa naye ile company yenu wewe unaipendelea sana kuwa naye kila muda.
Oh, ndio. Yes, ndio.
Unamkubali sana.
Ndio.
Na wewe mke wako huwa mnashare vitu yani
Yeah, tunashare vitu vingi sana.
vingi sana. Kipindi ulivyomchukua nani hapa shemeji, ulichukua simu yake ukafuta namba zote za wanaume au ukamwambia futa namba zote za wanaume au hujawahi chukua simu yake au una mazoea kushika simu yake?
Yeah, mimi nachukua simu yake lakini wala kwa nini najibali sana mambo hivyo hivyo. Yeah, wala siendagi eti niangalie simu yake. Sababu lakini naingia kwenye WhatsApp eti siendagi kwamba eti nichunguze, amepiga simu na nani, alikuwa anaongea na nani, hapana.
Huwa mchunguzi.
Mimi kwa upande wangu sichunguzagi. Kama yeye anafanyaga hivyo sijui.
Ngoja kama sijaenda mbali. Wewe unamchunguza bwana wako?
Hiyo ni lazima.
Hivi bwana wako au vipi?
Yeah, kwenye simu si unajua kuna mambo mengi, hiyo ni lazima.
Lazima mchunguze.
Yeah.
Okay, ulisema wewe mchunguzi shemeji hapa.
Oh, yeah, mimi sichunguzagi nani watu ambao naongea nao. Ila yeah, yaani tuseme kifupi wala sichunguzi yani. Sichunguzi.
Okay, kufuatana na muda umeenda na wewe umesema kuna sehemu unaenda. So siku nyingine tutakutana tena tutaongea. Niomba kama una neno la mwisho yote ndajipa kuongea. Neno la mwisho kwa mashabiki wanaokufuatilia YouTube.
Sasa mashabiki waendelee kusupport nyimbo zangu. Ya, na pia nawapenda sana.
Unapenda sana.
Ndio.
Neno la mwisho kwa mke wako, mwambie neno mke wako.
Mke wangu nampenda sana na ataendelea kuwa mke milele na milele.
Okay, nitakuja kwako. Una neno tena mwisho la kuambia mashabiki wa mume wako kwanza wanaomsupport?
Yeah, kusema kweli nadhani kusema kwamba waende YouTube waandike Olivier M Japhet, wafuatilie nyimbo zake, nafikiri walio wengi watabarikiwa sana kupitia nyimbo zake. So naweza nikapenda waende wakamsupport, maana sisi bila wao hatuwezi. Kitu kingine pia naweza nikapenda kusema watu wafuatilie hii TV, maana ni TV kubwa sana hapa hapa. Na nampenda na sitakuwa na mwanaume mwingine tofauti na yeye, ndo amenitoa kwetu akaniweka hapa, so nina kila sababu za kumheshimu na za kumpenda zaidi sana.
Okay, nadhani hii interview tutaposti, kuna comment zitakuja. Comment zote zile ambazo zitakazoulizwa nafikiri nitakuja tena kuwaulizia. Na nitakuja tena kipindi kingine tukafanya. Sijui kama utakuwa uko tayari tena
Yeah, mimi niko tayari kwa kila kitu.
kwa kila kitu.
Yeah.
Na wewe pia utakuwa uko tayari.
Ndio, nitakuwa tayari.
Ya, mambo vipi? Naitwa
Online Kaka Jambazi